Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Rose Staki Senyamule, nafurahi vile vile tumeungwa mkono hapa na mbunge mwenzangu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge Mheshimiwa Anna Lupembe, nakushukuru sana kwa kuja. Nakushukuru sana katibu wetu mkuu Profesa Caroline Nombo kwa maandalizi yote na fursa hii ya kuwa hapa, na naibu katibu mkuu yuko hapa Dr. Franklin Rwezimula yuko hapa, simama tu watu wakuone tena, maana tumekuficha ficha huko, ambaye kwa kweli anatusaidia sana kwenye kazi zote hizo tunazozifanya. Nakushukuru sana mwakilishi wa katibu mkuu TAMISEMI ndugu yangu Ernest Hinju, nashukuru sana kwa kuja kujumuika na sisi. Namshukuru sana Kari Hessler, Rais wa Global Community, thank you so very much for everything. Na Paul Abegin, representative USDA, yule mwanafunzi alitamka vizuri sana, United States Department of Agriculture, na alipigiwa makofi mengi sana. Thank you so much for joining us here. Kamishna wetu wa elimu Dr. Mtahabwa, wakurugenzi wote kutoka wizara yetu na wizara ya ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Waziri Mkuu na wengine wote ambao wamefika hapa, wawakilishi wa sekta zote, mifugo kwa mfano niliwaona, maafisa elimu kutoka ngazi ya mikoa na halmashauri, walimu mlioko hapa, wanafunzi, viongozi wetu wa dini tunawekaga wa mwisho, lakini kwa kweli tunatakiwa tuanze na nyie. Nakushukuru sana kwa ibada hii, na wanahabari, wageni waalikwa wote, habari za saizi. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa kukushukuru sana Katibu Mkuu na timu yote, kamati ya maandalizi ya kongamano hili kwa kuweza kutukutanisha tena leo katika kongamano la kitaifa la utoaji wa chakula na lishe shuleni ya National School Feeding Conference. Na kipekee nimefurahishwa na ushiriki wenu katika kongamano hili muhimu kwa mustakabali wa watoto wetu wanaosoma katika shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari. Kongamano hili linafanyika kwa mara ya kwanza hapa nchini. Kama mnavyofahamu, swala la utoaji wa huduma ya chakula na lishe shuleni ni swala mtambuka na linahitaji nguvu ya pamoja. Hivyo lengo la kongamano hili ni kuwaweka pamoja wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango katika sekta ya elimu, hasa katika kuchangia au kuhamasisha swala la upatikanaji wa huduma ya chakula na lishe shuleni ili kujadili mada mbalimbali kwa lengo la kuboresha huduma hii muhimu katika shule zetu. Wote tunafahamu kuwa lishe bora shuleni ni msingi muhimu katika maendeleo ya kiafya na kiakili ya mwanafunzi. Watoto wenye lishe bora wanaweza kufikia uwezo wao wa kujifunza vizuri zaidi. Hivyo basi, mpango wa chakula na lishe shuleni una mchango mkubwa katika tendo la ujifunzaji na ufundishaji. Ni kweli usiopimika kuwa yapo manufaa makubwa wanayopata wanafunzi kwa kupata huduma ya chakula mashuleni. Pamoja na manufaa hayo, wanafunzi wanapokosa chakula shuleni hukabiliwa na changamoto nyingi: njaa, kukosekana kwa usikivu wakati wa ujifunzaji, utoro wa rejareja na hata kukatisha masomo kwa baadhi ya wanafunzi. Tulisikia shuhuda wa wanafunzi walikuja hapa na ambao tumewakuta kwenye mabanda kule wanavyoonyesha jinsi ambavyo utoaji wa chakula na lishe mashuleni unasaidia maendeleo ya elimu. Na kwa sababu tuna programu kubwa ya utafiti hapa wizarani, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, tumefanya utafiti kuhusu wale mabinti waliopata ujauzito ambao tuna maelekezo ya rais wetu kuwarudisha. Tumewafuatilia na ripoti itakuja karibuni. Tuna utafiti wa kuunganisha mifumo yetu ya takwimu yote kwenye TEHAMA Kwa shule zote, sio za TAMISEMI tu, la zote hapa nchini. Sasa tunaingia kwenye utafiti mkubwa wa kuangalia utoro mashuleni ambao natarajia utaanza siku za karibuni. Fursa hii ya utafiti, tutakaa na katibu mkuu na wenzangu tuhakikishe kwamba tunafanya utafiti katika masuala ya utoro kwa kuangalia ni kiasi gani uwepo wa chakula na lishe mashuleni unachangia watoto kubaki mashuleni na kutokutoroka, kwa sababu tumeona afua zilizofanyika hapa Dodoma katika wilaya ambazo zipo, sio shule zote zimepata mpango huu wa afua iliyofanyika, ukiacha juhudi kubwa zinazofanywa na mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo tunaweza tukalinganisha performance ya wanafunzi kabla ya afua hizi na baada ya afua hizi na kulinganisha na shule ambazo hazijaweza kunufaika na afua hii ya huduma ya chakula na lishe mashuleni, kwa sababu wanasema no research no right to speak, na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia lazima iweze kutumia evidence based policy formulation strategy. Ndugu washiriki, kauli mbiu ya kongamano hili inasema huduma ya chakula na lishe shuleni kwa afya na elimu bora, kama alivyosema katibu mkuu. Pamoja na jitihada za serikali katika kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji, bado upatikanaji wa matokeo mazuri ya elimu hutegemea afya aliyonayo mwanafunzi. Sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 inafafanua kuhusu serikali kushirikiana na wadau ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma muhimu katika shule na vyuo, ikiwemo huduma ya chakula, maji safi na salama na upatikanaji wa huduma za afya kwa wanafunzi. Kwa kuzingatia tamko hilo la kisera, serikali imeendelea kushirikiana na wadau wa elimu pamoja na jamii kwa ujumla kuendelea kuhamasisha upatikanaji wa huduma ya chakula kwa wanafunzi wakiwa mashuleni. Na hapa napenda nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kwanza najua uko busy sana, mambo ni mengi sana, lakini na tukamwambia usihangaike kuja, akasema nakuja, nimesaini mkataba na rais, nakuja kwenye kongamano na umekuja. Lakini vile vile jitihada ambazo zimefanyika katika mkoa wa Dodoma, naona kama Dodoma kwa uongozi wako utakuwa ni kielelezo kizuri cha mafanikio ya juhudi ambazo unazifanya. Ndugu washiriki, napenda kupongeza juhudi za serikali yetu chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji mkubwa unaofanyika katika sekta ya elimu ili kuhakikisha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji yanavutia. Maono haya ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, yanatupa chachu na nguvu ya kufanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha watoto wa Kitanzania wanapata elimu bora na jumuishi kwa wote. Aidha, tumpongeze rais wetu kwa kusaini mkataba wa lishe na wakuu wa mikoa yote ya Tanzania bara kuhusu utekelezaji wa afua za lishe. Na nadhani kama sikosei, nimesikia ndio mkataba pekee ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesaini na wakuu wa mikoa kwamba mnaahidi mtaenda kutekeleza. Na kwa hiyo kila mkuu wa mkoa ana wajibu wa kutekeleza na kutoa taarifa ya maendeleo. Huu ni mfano mzuri, sio kwa Tanzania tu, kwa dunia nzima, kwa jinsi ambavyo rais wetu amelipa umuhimu swala la watoto wetu wakiwa mashuleni wapate chakula kizuri, wapate lishe ili waweze kusoma na kujifunza. Wakuu wa mikoa wameendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa mkataba huo ambao unajumuisha kiashiria cha upatikanaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi. Kupitia uhamasishaji wa huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi, kupitia kwa wakuu wetu wa mikoa na wilaya, takwimu zinaonyesha kuwa ipo mikoa ambayo inafanya vizuri kwa kuhakikisha kuwa zaidi ya 80% ya shule zinatoa huduma ya chakula. Mikoa hiyo ni pamoja na Njombe ambao wamefikia asilimia 98.3, Kilimanjaro asilimia 94, Kilimanjaro asilimia 94.03, Arusha asilimia 88.07, Pwani asilimia 87.85, Iringa asilimia 87.26 na Manyara asilimia 82.93. Kwa yale ambayo tumeelezwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma na afua anazozifanya, tunaona Dodoma na yenyewe itakuja kwa kasi, na tunatarajia tutakapofanya kongamano jingine pengine ikawa kwa kweli ni mkoa wa kwanza, pamoja na ukweli kwamba hali ya upatikanaji wa chakula Dodoma sio mbaya, lakini sio mzuri kama Njombe na mikoa mingine ambayo ina mvua nyingi, lakini tunajua uongozi imara wa mkuu wetu wa mkoa utatufikisha huko kushindana na mikoa mingine yote.
Tunawapongeza wazazi, walezi na wadau mbalimbali ambao kwa namna moja au nyingine wameendelea kuchangia upatikanaji wa huduma hii muhimu. Napenda kutumia fursa hii kwa namna ya kipekee kuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa nyaraka mbalimbali zinazotolewa na wizara ikiwemo mwongozo wa lishe shuleni. Tumeelezwa kuwa tayari Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na shirika la WFP imeandaa mpango wa utekelezaji wa mwongozo tajwa ili kuwezesha utekelezaji wa ufanisi wa afua za lishe shuleni. Mpango huo ambao ulizinduliwa mwezi Novemba 2023 utatumiwa na wadau wa lishe katika kuhamasisha wazazi walezi kuendelea kuchangia chakula kwa wanafunzi wawapo shuleni. Sasa hapa niongeze kwamba shule nyingi za awali, za msingi, za sekondari ni zile shule za serikali ambazo kwa mfumo wetu zinaendeshwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini hata shule binafsi, kamishna wa elimu kwa mujibu wa sheria na wizara yetu kwa mujibu wa muundo wa serikali, tunao wajibu wa kusimamia shule zote kuhakikisha kwamba afua hii ya chakula na lishe inatekelezwa kwa ufanisi. Ni kweli baadhi ya shule binafsi kwa sababu ya ada na kila kitu hali ni nzuri, lakini tusipuuze. Na kamishna uko hapa, maafisa elimu mko hapa. Mkiwa maafisa elimu mnapoenda shule binafsi, mnaenda kwa niaba ya kamishna wa elimu, kwa sababu kimsingi TAMISEMI inasimamia shule za serikali. Mnapoingia shule binafsi ambazo hazimilikiwi na serikali kupitia TAMISEMI, mnafanya hivyo kwa mtu ambaye ana sheria. Kamishna, simama uonekane. Huyu ndio kwa sheria ya elimu ndio ana mamlaka ya kushauri na kusimamia elimu mahali. Kwa hiyo wakati viongozi wasimamizi wa elimu ya shule za serikali mnapoingia shule binafsi, mnafanya tu kwa kuzingatia maelekezo na miongozo ambayo imekuwa ikitolewa na kamishna. Sasa ni vizuri niseme kwamba swala la chakula na lishe sio kwa shule za serikali peke yake, ni shule zote. Na tusiamini tu kwamba shule binafsi ni za watu wenye uwezo mkubwa. Lazima tuende tuangalie, tuhakikishe kwamba kweli juhudi hizi zinafanyika kulingana na mwongozo uliotolewa na serikali. Hakuna mwongozo wa serikali wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia unaotolewa kwa ajili ya TAMISEMI tu. Unatolewa kwa ajili ya elimu shule zote, bila kujali mmiliki wa shule ni serikali au mtu binafsi, mashirika ya dini na kadhalika. Hiyo ni pamoja na mwongozo wa elimu ya kujitegemea ambao leo tutauzindua. Haukutolewa kwa ajili ya shule za serikali peke yake, umetolewa kwa ajili ya shule zote, ikiwa ni pamoja na shule binafsi, na ipo katika sera. Kwa swala la ufuatiliaji ni swala ambalo linahusu serikali kwa ujumla wake chini ya uongozi wa kamishna wa elimu. Utoaji wa huduma ya chakula na lishe shuleni ni suala mtambuka kama tulivyosema, linalohitaji ushiriki wa sekta na wadau mbalimbali. Naomba nitumie fursa hii kuzishukuru wizara za kisekta, wadau wa maendeleo, mashirika yasiyo ya kiserikali, makampuni binafsi pamoja na vyombo vya habari kwa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhamasisha kuhusu umuhimu wa huduma hii mashuleni. Kwa mfano, nimeona Asasi, kampuni ya Asasi inatoa huduma ya maziwa shuleni Iringa, Dar es Salaam na nadhani wamesema na Dodoma wataanza kutoa. Kwenye hilo kwa Asasi tunasema heko. Tunasema heko. Na mtumiaji wa maziwa ya Asasi, kila ukinunua yale maziwa kwa pakiti, unajua unahamasisha waendelee kutoa huduma ya maziwa mashule. Na mimi mwenyewe nitaongeza utumiaji wa maziwa ya Asasi kwa hii kazi nzuri mnayoifanya. Sasa nahimiza na wengine wafanye hivyo, kwa sababu ni namna mojawapo ya kuisaidia nchi yetu na hata kutangaza biashara zetu. Tumeona vile vile Wizara ya Mifugo na Uvuvi imefanya tafsiri ya mwongozo wa chakula na lishe mashuleni kwa kuenda kutekeleza, na hili napenda nitoe shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Ulega kwa jambo hili zuri. Tutaungana pamoja tuhakikishe kwamba kweli watoto wanaweza wakapata huduma hizi. Tumeambiwa kwamba unywaji maziwa shuleni, takwimu zilizoripotiwa wiki ya maziwa zinaonyesha kwamba zipo shule 137 ambazo wanafunzi wanakunywa maziwa. Lakini unywaji wa maziwa ni muhimu sana kwa watoto.
Kwa hiyo tunaweza na katika maeneo ambayo ufugaji ni mkubwa tukaongeza jitihada za kuhakikisha kwamba unywaji wa maziwa unapatikana. Lakini Wizara ya Mifugo na Uvuvi na yenyewe imeanza kujenga mabwawa ya samaki sehemu mbalimbali hapa nchini, kuhimiza vijana kujifunza kuhusu uvuvi. Hilo tutaomba tushirikiane, baadhi ya shule zenye maeneo makubwa tuweke na mabwawa ya samaki ili wanafunzi wetu waweze kupata samaki ambayo kama walivyotuambia wenyewe ni protini muhimu sana kwa vijana wetu. Aidha, naiomba Wizara ya Kilimo kuona uwezekano wa kuwatumia maafisa kilimo ngazi ya halmashauri, hawa wako chini ya TAMISEMI, na kata kuhamasisha na kutoa elimu ya uanzishaji wa bustani za mboga na matunda kwa shule zenye maeneo makubwa ili zichangie upatikanaji wa chakula mashuleni. Na tumeona wanachofanya chuo chetu kikuu cha kilimo cha Sokoine ni jambo zuri, na tumekubaliana ugawaji wa miti ya matunda ambao wameonyesha pale kwa ajili ya mashule. Ni rahisi mtu kupata miti ya matunda pale Morogoro kwa kuanzia kampasi ya Mizengo Pinda iliyoko pale Mpanda, nayo inaweza ikatumika kwa ajili ya kugawa miti ya matunda kwa ajili ya shule upande ule. Lakini tukiwa na mkakati mzuri kama ambavyo tutakaa na kuzungumza, nitaomba wabunge wote waelezwe ili wachochee halmashauri zitoe rasilimali fedha zitakazowezesha chuo chetu kikuu cha Sokoine kiweze kuwafikia halmashauri nyingi zaidi kwa ajili ya kutoa huduma hii ya kilimo cha mboga na kilimo cha matunda, kuunga mkono juhudi ambazo zinafanywa na wadau wengine mbalimbali. Wito kwa wadau wetu wa elimu na lishe mliopo hapa na wale mnaonisikiliza kupitia vyombo vya habari, muendelee kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali yetu katika kuimarisha sekta ya elimu kwa kushiriki kikamilifu kuhamasisha na kuchangia huduma ya chakula shuleni. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia itaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuwezesha upatikanaji wa huduma hiyo muhimu. Nimeelezwa kuwa siku ya jana mmekuwa na majadiliano mazuri ya mada mbalimbali zihusuzo huduma ya chakula na lishe shuleni. Mada hizo ni uendelezaji wa programu ya chakula shuleni kwa kushirikisha jamii, huduma za afya na lishe shuleni pamoja na matumizi ya vyakula vilivyorutubishwa, upatikanaji wa takwimu na taarifa za utoaji wa chakula shuleni na ushiriki wa sekta binafsi katika kuchangia upatikanaji wa huduma ya chakula na lishe mashuleni. Nilitaja asasi, lakini Stanbic Bank na wenyewe wako hapa kwenye banda lao, tumeona na wamesema wanajitolea, wanashirikiana na serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasaidia afua hii muhimu, na Stanbic Bank na wenyewe nawapa heko sana kwa juhudi hizo za kumuunga rais wetu mkono katika swala la lishe mashuleni. Mada zote hizi zimejadiliwa kwa ufanisi na hivyo kujenga uelewa kwa washiriki wote wa kongamano kuhusu umuhimu wa namna nzuri ya kuendelea kushirikiana kuhakikisha huduma ya chakula shuleni inakuwa endelevu. Ni matumaini yangu kuwa baada ya kongamano hili kila mdau ataongeza viwango vya uhamasishaji na uchangiaji kwa ujumla. Nimalizie hotuba yangu kwa kulishukuru kwa dhati shirika la Global Communities, President is here, kupitia mradi wa Pamoja Tuwalishe ambao unatekelezwa katika mikoa ya Dodoma na Mara kwa kuchangia sehemu kubwa ya gharama za kongamano hili pamoja na ushauri wa kitaalamu. Asante sana kwa juhudi zenu nzuri hizo. Na nalisema hili lakini mmesikia wanafunzi wenyewe wametoa ushuhuda na walimu wametoa ushuhuda. Napenda kuhakikishia tunathamini sana juhudi zenu. Tuendelee kushikana mkono na sisi mkakati wa serikali kama walivyoeleza wataalamu wote, kila mnapokuja kutushika mkono na sisi tunaongeza juhudi ili hatimaye juhudi hizi ziweze kuwa endelevu kwa kutumia juhudi zetu wenyewe. Thank you very much. Shukrani nyingine na za kipekee ni kwa shirika la mpango wa chakula duniani WFP, Harvest Plus, benki ya Stanbic nimewataja, Children in Crossfire na World Vision kwa michango yao ya kifedha na kitaalamu ambayo imewezesha kufanyika kwa kongamano hili. Aidha, nawashukuru wataalamu wetu kutoka wizara za kisekta, mashirika mbalimbali na vyuo vikuu kwa kuhudhuria kongamano na kushiriki katika majadiliano ambayo yamefanyika siku ya jana kuhusu swala la upatikanaji wa huduma ya chakula na lishe mashuleni. Nitoe wito kwa mashirika na wadau wetu wa elimu kuendelea kushirikiana na serikali kwa kuchangia shughuli mbalimbali za kielimu, kwani Kwa kufanya hivyo, mnaendelea kuongeza nguvu katika jitihada zinazofanywa na serikali katika sekta ya elimu. Labda niongeze jambo jingine. Wanapokuja wadau kuja kutusaidia, wanatusaidia, lakini hatuwezi kubaki nao milele. Na hata wao wakinapokuja kutushika mkono, kama hatunyanyuki sisi wenyewe, tunawakatisha tamaa. Kwa msaada wote tunaopata kutoka asasi, kutoka Stanbic, kutoka Global Communities, kutoka wadau wengine wote, WFP, lazima iwe ni chachu ya sisi kujenga mazingira ya kuhakikisha kwamba shule zetu zinapata chakula na lishe kwa namna ambayo ni endelevu. Kwenye hili nipende kusema hivi, ndio ni marufuku kwa mwanafunzi yoyote kwenye shule za umma kurudishwa nyumbani kwa sababu ya mzazi kutokutoa mchango wa aina yoyote, hata mchango wa chakula. Ni marufuku mwanafunzi kurudishwa nyumbani kwa sababu tu mzazi hajachangia mchango wote ambao umekubalika, hata wa chakula. Lakini jamii zetu, vijiji vyetu, kanuni zetu za utawala huko chini zina mamlaka ya kumchukulia hatua mzazi ambaye anagoma kuchangia katika swala la chakula kwa makubaliano yaliyofanyika na wanakijiji na jamii ya shule. Hatua itakayochukuliwa isiwe ni ya kumwondoa mtoto shuleni. Ziko hatua nyingi zinaweza zikachukuliwa wakati mtoto anasoma, na najua maeneo mengine hatua zimekuwa zikichukuliwa, napigiwa simu, mbona mmesema elimu bure? Tumesema ni elimu bila ada, ni elimu bila ada, lakini serikali hainunui sare ya mwanafunzi. Kwa hizo gharama mzazi ziko kwako. Na kama mtoto wako unamlisha chakula nyumbani, akiwa shuleni unawajibika kumlisha vile vile. Kwa hiyo usipotaka kuchangia kulingana na makubaliano yaliyofikiwa na miongozo, kijiji, mtaa wanaweza kuchukulia hatua wakati mtoto anasoma. Na napenda kupongeza yale ambayo nimeyasikia hapa kwamba kuna sehemu ambazo mtoto mzazi wake hajachangia, wanasema mtoto ale asinyimwe chakula ambacho kimechangiwa na wengine, lakini yule mzee, yule mzazi atafuatwa, atachukuliwa hatua kwa kanuni za utawala wetu ya serikali za vijiji na serikali za mtaa kuhakikisha kwamba naye anawajibika, na kama wanajua kabisa hana uwezo katika mtaa, katika vijiji, itafahamika hivyo kwamba kwa kweli huyu hana uwezo kabisa wa kuchangia. Lakini wengine wana uwezo, wanakaidi, wanasema serikali imesema ni elimu bure. Hiyo elimu bure tuitafsiri tu kwamba ni elimu bila ada. Bado kuna majukumu ya wazazi, kuna majukumu ya jamii na kuna jukumu la serikali na wadau wengine mbalimbali. Kwenye hilo ningependa tulielewe hivyo. Narudia tena, tuna mwongozo wa chakula na lishe, tuna serikali za vijiji, mtaa, kuna bodi za shule na kadhalika. Swala la kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula shuleni ni muhimu kwetu. Utaratibu huu utafuata kanuni na taratibu zilizopo, sio tu wa mwongozo tuliotoa, lakini katika vijiji, bylaws na kadhalika. Anayekaidi achukuliwe hatua, lakini mtoto aendelee kusoma, au sio jamani? Lakini muhimu zaidi ni watu kuelewa umuhimu wa kuchangia. Wanasema tii bila nini? Tutii bila shuruti, kwa sababu watoto ni wetu, tunawajibika kuhakikisha kwamba wanasoma na wasome wakiwa wamekula, wapate afya nzuri. Ndugu washiriki, napenda kuwashukuru tena wote kwa kuhudhuria kongamano hili. Ni matumaini yangu kuwa sisi sote tutaendelea kuwa mabalozi wazuri wa kuhamasisha kuhusu umuhimu wa huduma ya chakula shuleni. Baada ya kusema haya, natamka kuwa kongamano la kitaifa la utoaji wa chakula na lishe shuleni limefungwa rasmi, na sasa niko tayari kuzindua mwongozo wa utoaji wa elimu ya kujitegemea katika shule za msingi na sekondari Tanzania Bara. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.